Yapita zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu ilipofahamika rasmi kwamba superstar wa Bongo Flava anamzungumzia Harmonize amejitoa kwenye lebo ya muziki iliyomlea Wasafi Classic iliyo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Hata hivyo, tukio hilo lingali bado lina trendi, kuna mengi nyuma yake huku kila mtu akisema lake, lakini kubwa ni ukaribu motomoto ulioibuka kati ya Harmonize pamoja na ex wa Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady. Akiwa Dubai kwenye bata ndefu wakati wa birthday yake mwishoni mwa wiki iliyopita, Zari alirekodiwa kipande cha video akiimba na kucheza wimbo mpya wa Harmonize wa Inabana alioshirikiana na mwanamuziki wa Uganda Eddy Kenzo. Si unajua tena zile mbwembwe za Zari, yani tukio kubwa la birthday ya mama watano lipite hivi hivi bila kujulikana. Basi unaambiwa akiwa kule Dubai ndipo akawa anafanya mambo kibao ya kusababisha vichwa vya habari kama kukaa na kutupia nusu tupu, kisha kurekodiwa video na kusambazwa mitandaoni. Kufuatia video hiyo akiwa na ile nguo yake ya mwisho ya ndani bla na bla, basi mwanamama huyo alipokea matusi na mapovu kama lote kiasi cha kutibuka na kujibu mapigo. Wewe mama mtu mzima, mama watoto watano, umekaa uchi, unadhani watoto wakikuona kuna tusi hapo mbele watachukuliaje? Hata hivyo, kufuatia mashambulizi aliyopewa, Zari naye aligeuka mbogo na kujibu mapigo kuwa yawahusu na kwamba hayo ni maisha yake. Baada ya hapo ndipo sasa Zari akatupia shangwe kama lote, akiimba na kucheza wimbo huo wa Inabana wa Harmonize huku akimwagia sifa lukuki. Baada ya hapo Eddy Kenzo aliyefanya wimbo huo na Harmonize alichukua kipande cha video ya Zari akiimba kisha akatupia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo mwanamama huyo alimfungukia Love the Song akasindikiza na makopakopa kumaanisha upendo. Baada ya hapo kilichofuatia ni mvua ya matusi iliyomshukia Zari the Boss Lady, huku akiambiwa kwamba bado anamwaza Diamond ndio maana anamsifia Harmonize ili kumrusha low. Hata hivyo, kwa mara nyingine Zari ambaye anajulikana kwa kujibu mapigo aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram story na kufunguka, wenye mapovu ongezeni. Miezi kadhaa baada ya Zari alizaa watoto wawili na Mondi kutengana Februari 14 mwaka jana, Amo alikaliliwa akisema kuwa alitamani kuwaona wawili hao wanamaliza tofauti zao kwani wana mchango mkubwa kwenye kazi yake ya muziki. Hivi karibuni Amo aliondoka rasmi Wasafi na kwenda kuanzisha himaya yake ya Konde Gang ambapo amekuwa akisapotiwa na Zari kila anapoachia ngoma mpya. Kwa upande wake Zari, baada ya kutengana na Mondi miezi kadhaa baadaye alitangaza kuwa na mchumba kisha kuolewa na jamaa ambaye amekuwa akimtambulisha kwa jina la King Bae na kumficha sura yake kuhofia nyakunyaku. Naye Diamond Platnumz baada ya kutengana na Zari alianzisha uhusiano na mtangazaji wa Kenya Tanasha Donna ambaye wanaendelea kujenga familia yao. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.